Mawqif ya Muislamu anapoijua haki na kuisikia ni juu yake kuiamini na kuikiri haki kama ile. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به. Na ili wajue wale walio na ilmu aliyowapa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa haya uliyokuja nayo ewe Muhammad ni haki inayotoka kwa Mola wako, basi waiamini na nyoyo zao zitulizane katika hiyo haki. Na yule anayeamini ile haki na moyo wake ukatulia katika ile haki, Allah subhanahu wa ta'ala asema: wa inna Allah lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaongoza wale walioiamini hiyo haki katika njia iliyonyooka. Kwa ndugu yangu Muislamu, unapoisikia haki jua kuwa ni wajibu juu yako wewe kuiamini ile haki na kukiri haki kama ile. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu ahlul kitab waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyafuata aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awasifu na kusema: wa idha yutla alaihim qalu amanna bih innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Hivi ndivyo waliposema waliposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina, wakasema tumeiamini ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi subhanahu wa ta'ala, inna kunna min qablihi muslimin, kwa sababu sisi kabla ya kuyajua haya tulikuwa tayari tushajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuikubali haki waliokuja nayo mitume kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walivyoiona ile haki wakaikubali na kuifuata na kuiamini.